Ziara ya naibu waziri wa elimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mwendelezo tu wa mkakati wa serikali katika kupitia kwenye vyuo mbalimbali ili kujionea maandalizi yaliyofanywa katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, hasa kwenye kipindi hiki cha kuwapokea wanafunzi. Na hapa anaonyesha kuridhishwa na maandalizi yaliyofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku akitaka wanafunzi wasijengewe taharuki dhidi ya corona.
Sote tupo kwenye, hatupendi kuita sana crisis kwa sababu, lakini ndio tuko kwenye emergency, tulikuwa kwenye emergency, tunajaribu cooperate katika situation ambayo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake na kwa maslahi ya taifa tunategemea ashiriki katika kufanikisha mpango huu. Kwa hiyo kupitia nyie, kaimu rais wa wanafunzi, wafikishie wanafunzi salamu hizi kwamba tunategemea washirikiane na chuo na washirikiane na vyuo ili kuhakikisha program hii ambayo ni crash program inaweza kufanikiwa.
Naye kwa upande wake makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye, licha ya kuonyesha utayari wa kuendelea na masomo kutokana na tahadhari walizochukua, lakini pia amewataka wanafunzi kuendelea kuchukua tahadhari hasa kwa kuwa na vipukusi pamoja na barakoa.
Ni kuendelea kuchukua tahadhari na kupokea ushauri ambao tangu awali umekuwa ukitolewa na vyombo mbalimbali vya serikali na katika ngazi mbalimbali za serikali. Na sisi tunazidi kuwahimiza. Taasisi yetu ni kubwa, sio ndogo. Waendelee kuchukua tahadhari wakizingatia maelekezo ambayo kwanza yamekuwa yakitolewa na serikali, na pili na sisi tunasisitiza kwamba watakapokuwa hapa, tumeona ambao wako kwenye mistari ya kujiandikisha na kufanya taratibu zingine wakiwa wamechukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa. Tunawahimiza sana kwa mara nyingine, kila mwanafunzi atakapokuwepo hapa, kama hana sababu za kiafya, kuvaa barakoa.
Hata hivyo, naibu waziri katika kujihakikishia maandalizi yaliyofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ameweza kutembelea sehemu wanapotengeneza barakoa, vipukusi pamoja na mashine za kunawa mikono ambazo zinatengenezwa chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.